Habari zenu, assalamu alaikum. Karibuni katika channel yangu na jina langu naitwa Warda. Karibuni tena na tena na tena, na leo kwa mara nyingine tena nimewaletea upishi wa katlesi za nyama ya kuku. Hazina kazi kabisa kuziandaa mpaka kuja kuzichoma. Unachotakiwa kufata, ufate maelekezo nitakayoyaonyesha, na pia uwe na mahitaji yote yanayohitajika. Cha kwanza kabisa uwe na nyama ya kusaga robo, uwe na viazi vikubwa vinne, kitunguu maji kimoja, pilipili hoho moja, karoti moja, kotumiri kiasi, chumvi kiasi. Uwe na limau nusu kipande, uwe na pilipili manga ya unga robo kijiko, tangawizi robo kijiko, uwe na kitunguu saumu robo kijiko, mayai mawili, unga wa ngano na breadcrumbs. Kwa hiyo utachukua nyama yako ya kusaga, utaichemsha na chumvi, limau, pilipili manga, kitunguu saumu na tangawizi mpaka iive, ikauke, iwe kavu. Then utaweka pembeni. Utachukua viazi, utavimenya, utatia chumvi na maji, utachemsha mpaka viazi viive haswa, then utaviweka pembeni. Utachukua hizo mboga mboga zote, kitunguu maji, hoho, carrot na kotumiri, utakatakata vipande vidogo vidogo, then utaweka pembeni. Na baada ya hapo, chukua viazi vyako ambavyo ulivyokwisha vichemsha, vianze kuviponda mpaka vipondeke, vilainike haswa kama unavyoona. Kwa hiyo uhakikishe vimekuwa laini kabisa. Na ukishajiridhisha vimepondeka vizuri, utachukua nyama yako ya kusaga ambayo umeshaichemsha imeiva vizuri na viungo, utachanganya katika mchanganyiko wako kama unavyoona, pamoja na kotumiri ambayo umeikatakata kidogo kidogo, utaweka katika mchanganyiko wako, na baada ya hapo utachanganya kidogo. Na utachukua veji zako ambazo umezikata kata kidogo kidogo kama unavyoziona, vitunguu maji, carrot na pilipili hoho, utachanganya pamoja na mchanganyiko wako. Nimechange bakuli kwa sababu bakuli lidogo kuchanganyia. Utaendelea kuchanganya mpaka vichanganyikane pamoja. Unaweza ukakata size yoyote ya mboga mboga zako utakazoziweka katika mchanganyiko wako kumeke cutlets. Kwa hiyo unaweza ukaweka vipande vidogo vidogo sana, ukaweka size unayotaka, ni mapendekezo ya wewe unapenda veji zako zionekanaje. Na baada ya hapo ukishaona vimechanganyikana vizuri, utachukua kama ni tray, sinia au chombo chochote na utakinyunyizia unga wa ngano kama unavyoona. Hakikisha umenyunyiza vizuri sehemu zote, imeenea unga wa ngano. Na baada ya hapo utaanza kutengeneza kumake hizo katlesi shape ambayo unataka. Unaweza ukafanya duara. Unaweza ukafanya shape kama hiyo mimi ninayotengeneza hapo. Kwa hiyo utatengeneza shape wewe unayotaka. Kwa hiyo hiyo ni kama shape ya yai ninayotengeneza mimi kama unavyoona. Na utaendelea kufanya hivyo kwa mpaka mchanganyiko wako wote uishe. Na kama unavyoona tayari tumeshamaliza. Na baada ya hapo nitaziweka unga, nataka ziwe zimekuwa covered na unga zote. Kwa nitachukua unga wangu kama unavyoona, nitazidumbukiza ndani. Unatakiwa kuhakikisha unga umeingia sehemu zote ya katlesi yako kama unavyoona. Na baada ya hapo utachukua mayai mawili, utayavunja, utaweka kwenye kibakuli kama unavyoona. Utaweka chumvi kidogo kama unavyoona, na baada ya hapo utayapiga yapigike haswa. Na ukishaona amepigika vizuri kabisa, utaweka breadcrumbs kwenye kibakuli pia, utatenga pembeni. Na baada ya hapo utachukua kikaango chako pamoja na mafuta, utabandika jikoni na utachukua katlesi moja moja, utadumbukiza katika mayai kama unavyoona. Then utaweka kwenye breadcrumbs. Hakikisha katlesi yako imekuwa covered na mayai vizuri ili breadcrumbs ipate kushikana vizuri kama unavyoona. Na utaendelea kufanya hivyo kwa katlesi zote, huku tunasubiri mafuta yapate moto haswa, kwa sababu yanatakiwa mafuta yawe makali, yasiwe ya katikati, yani yapate moto haswa ndio uweke katlesi. Lakini pia sio makali sana, so usiweke moto wa mwisho kabisa, lakini uwe moto mkali, usio moto wa katikati. Na kama unavyoona utaanza kuweka katlesi yako moja moja kwenye kikaango chako, huku unaendelea ku dip katlesi nyingine katika mayai, then breadcrumbs. Kwa utaendelea na hatua hizo zote kufanya katlesi moja moja mpaka katlesi zote ziishe. Pia wakati tunaendelea na Kuongeza katlesi nyingine kwenye kikaango. Huko pia tunasubiri katlesi zi turn golden brown, ndo rangi ambayo tunataka katlesi zetu ziwe. Kwa hiyo mpaka ikiturn hivyo ndo tutaanza kuzigeuza katlesi zetu. Na kama hapo unahisi katlesi zetu ziko tayari, utaanza kuzigeuza. Kama unavyoona zimeshaanza kubadilika rangi, imeshaanza kuwa ile rangi ambayo tunataka. Tutageuza upande wa pili taratibu. Sio lazima kuweka breadcrumbs kwenye katlesi. Unaweza ukaishia pale umeshaweka unga tayari, yani katlesi yako ishakuwa covered na unga, una idip katika mayai then una deep fry. Haina haja kuweka breadcrumbs kama hauna au kama haupendelei. Sio lazima kabisa. Unaweza ukaishia kwenye mayai na ukakaanga na katlesi zako pia zikawa nzuri na tamu. Na utaendelea kumalizia katlesi zilizobakia mpaka ziishe. Hakikisha wakati wa kuzigeuza uzigeuze taratibu taratibu ili usizitoboe, kwa sababu ukizitoboa viazi vitatoka nje, utasikia tu mafuta yanapiga makelele, ujue viazi vinatoka nje. Na huo ndio muonekano wa katlesi zetu zote tayari tumeshazimaliza kuzikaanga na zinavutia rangi yake, rangi ya golden brown tumeipata, na ziko tayari kabisa kwa ajili ya kuliwa. Kama hiyo hapo katlesi moja hiyo hapo imetoboka, niligeuza vibaya ndo nikaitoboa. Kwa hiyo huo ndio muonekano wa mwisho wa katlesi zetu. Ni tamu hatari. Unaweza ukanywa na chai, ukapata for breakfast, labda kwa ajili ya chai ya jioni. Ni wewe mapendekezo yako. Kwa drink yoyote ya baridi, ya moto, ni mapendekezo yako. Kama utakuwa na swali lolote, usisite kuniuliza katika comment section. Na kama huja subscribe bado, please and please guys, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment. I'll see you soon inshallah. Have a great time. Enjoy. Bye bye.